Jumapili sasa vinaachiliwa vitu kwako. Na kwa nini vinaachiliwa? Vinaachiliwa kwa namna ya vile wewe una SHAUKU ya kupata kile kitu. Hivi unajua kwamba kitu, hakuna mtumishi yoyote ambaye anaelewa anaweza akaachilia kitu ambacho hakuna mtu anahitaji. Yaani mimi ili wewe ukutane na Mungu, lazima wewe, yani ili mimi niachilie kitu kwako, lazima wewe kuna kitu muongee na Mungu. Alafu yeye akikishusha madhabahuni kinaachiliwa, kinakuja kwako. Na kikija kwako unapokea. Na nikwambie kitu, nikiachilia kitu ambacho sio kwako, hata kama ukisema unapokea, hakiwezi kuwa cha kwako. Narudia tena. Mmekaa hapa watu wengi hivi. Kuna mtu aliomba Mungu ampe fedha. Na alispecify kabisa shilingi ngapi. Akasema, Mungu ukinipa milioni 3 moyo wangu utafurahi sana. Wakati akiwa hapa ibadani, SHAUKU ya moyo wake ni kupata shilingi ngapi? Milioni 3. Alafu ghafla niko hapa nikasikia Roho Bwana ananiambia hivi, kuna mtu anataka milioni 3. Alafu naambia pokea milioni 3, Bwana amekuridhia. Sikiliza. Ukisema amen napokea. Sikiliza, sio ya kwako hiyo milioni 3, ni kuna mtu alitaka, huyo mtu akishapokea inakuwa kwake. Wala akasema napokea, utaenda hujapata milioni 3. Alafu yule akija, namshukuru Mungu, mtumishi wa Bwana aliposema pale madhabahuni alitamka neno, lile neno nikasema ni la kwangu, nikapanda na mbegu. Nilipoondoka mtu akanipigia simu akaniambia, mtumishi, unataka shilingi ngapi? Milioni 3. Nikapata ile ile milioni 3. Walipokea wangapi? Hapa walipokea wangapi? Pokea milioni 3, napokea. Alafu aliyekuja kushuhudia alipokea milioni 3 ni nani? Hapa walipokea wangapi? Kumbe hapa hamkupokea wote, alipokea. Na ikitoka najua kabisa imeenda kwa mtu. Lakini sasa kwamba wewe ulipokea sawa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia kitu kwako sawa sawa na ulivyojiandaa kupokea kitu kwake. Narudia tena. Mungu ataachilia kitu kwako sawa sawa na ulivyojiandaa kupokea kwake. Ulijiandaa wewe, SHAUKU yako kwa Mungu ni kupokea kitu gani? SHAUKU yako wewe kwa Mungu ni kupata nini? Sio kuja, yani sikiliza, yani haitegemei kwamba unajua kunena kwa lugha kiasi gani. Yani inategemea ni namna gani unavyomjua Mungu wewe. Yani haitegemei kwamba wewe unajua kuomba kiasi gani. Yani inategemeana na wewe Mungu unamjua kwa namna gani? Unamjua Mungu kiasi gani? Ndio maana akasema Daniel hii, akasema bali wale wamjuao Mungu wao wanakuwa nini? Wanakuwa hodari. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Kuna mtu anapata kitu. Nikwambie kitu. Sikiliza. Ukijua Jumatano ni ibada, jiandae mapema. Narudia tena. Ukijua Jumatano ni ibada, wewe mwenyewe binafsi jiweke wakfu. Kuna watu wana akili hapa, naona kuna watu wanapokea. Yaani ukiona kwamba leo ni Jumatano ni siku ya ibada, jiweke wakfu wewe mwenyewe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Leo ni Jumatano. Najua leo liko jambo ambalo umeliandaa kwa ajili yangu. Moyo wangu na mimi Bwana, liko jambo ambalo natamani kusema na wewe kwa habari ya jambo fulani. Nataka Bwana nikifike ibadani nikakutana na wewe kwenye engo hii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana Yesu, najua majibu yote, majibu ya maswali yangu yapo kwako. Na leo Jumatano ni siku ya kwenda mbele zako wewe Bwana. Naomba majibu ya maswali yangu. Sikiliza, wewe ulijiandaa, hautaondoka hapa bila kukutana na Mungu. Utaondoka hapa kabla hujakutana na Mungu. Utakutana na Mungu na utaenda. Na watu waliokutana na Mungu maisha yao yanabadilika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani sikiliza, yani mimi sitaki kuona watu wanakuja hapa hakuna kitu wanachotarajia kwa Bwana, kwa sababu ikifika hapa, wewe ukifika tu hivi, yani wakianza kuimba, unajua Mungu unamhitaji Mungu kwenye lengo fulani, labda kwenye ndoa, kwenye unataka amani nini. Nimesema ukiwa hapa Akili yako yote haipo tena kwenye haya mazingira. Akili yako iko wapi? Iko wapi? Ni waheshimiwa, nimesema hivi, ukifika hapa ile SHAUKU yako inakuhamisha, si ndio? Inakuingiza kwenye ufalme mwingine, inakuingiza kwenye ibada ya watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ikisha kuhamisha haya mazingira, we hapa umuone jirani yako, hapa umuone mtumishi Godi hapa. Yaani wewe unayemuona hapa unamuona Mungu anaongea. Sema amina hata kama hutaki. Yaani wewe unamuona Mungu, na wakati unaosema Bwana sema na mtumishi wako, Mungu hashuki kule. Sikiliza, Mungu hashuki huko. Mungu anawatumia watu wenye midomo kama hii, kwa sababu anasema anaweka neno lake kwenye huo mdomo ili aseme. Kwa nini? Kwa sababu anayosema sio ya kwake, anasema neno lani la kwake ambaye wewe unamhitaji. Kwa hiyo yeye ataachilia kwenye hii madhabahu, maana wewe umekuja kwenye madhabahu ya Bwana. Sasa Bwana mwenyewe ndo amesimama hapa, na yeye ukishasimama hapa, yeye anakupa neno la kwake, sio la kwako. Kwa hiyo kitakachoachiliwa hapa ni sawa sawa. Yaani wewe ndo utamfanya mtumishi wa Mungu, yaani wewe ndo utamfanya Mungu aseme na mtumishi wake. Yaani kwa vile Yesu oe. Yesu oe. Yesu oe. Yesu oe. Kuna mtu anapata kitu. Nakwambia hivyo ili usije ibadani ukatoka kawaida. Nakwambia hivyo ili unapokuja hapa ukiondoka pale nje. Kuna siku niliwahi kuja, nipo kanisani humu ndani, nimekaa we, nikajimimina mbele za Bwana, nikaomba, nikaomba, natoka nje ndo najiuliza kwamba najaribu kuangalia mazingira nje, naona kama ni mazingira nashuka mengine mapya. Manake ndo narudi kwenye ulimwengu mwingine. Manake ulikuwa umefanyaje? Umehama. Sasa kuna watu wengine wakifika hapa wenyewe wanabaki kule nyumbani, alafu hapa inakaa miili. Tunamuona mtu amekaa hapa, kumbe hayupo, mwenyewe amehama, yuko kijijini, anaona anaosha vyombo. Ndio maana unaambia hivi, unapoamka nyumbani asubuhi, sema ehe. Ukiamka asubuhi wewe unakuja kanisani, kiukweli kabisa anasema ibada njema inaanzia wapi? Hivi wewe umeamka asubuhi chumbani kwako, kitanda vululu vululu, mito imekaa kweli kama una mito, shuka kama ulivyoweka lingine linabana kwenye migongo ya watu, sijui ulipotoka pale jikoni ulipoamka ule usiku, masufuria yamebaki pale pale, vyombo vimekaa pale pale. Ukija kanisani hapa, halafu ibada inaendelea, unawaza Mungu wangu, chumba kichafu, sufuria sijasugua jana, ugali wa jana sijaosha sufuria, vyombo vichafu. Hapa sasa hivi muda ndo unazidi kwenda, sijapika. Kwa unakuta hapa tumekaa na Kayuni, kumbe na Kayuni hayupo, kumbe anafunga mbuzi. Yesu oe. Yesu oe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kabisa mtu amekaa hapa, kumbe hayupo. Hapa tumekaa na nini? Na boksi. Yaani kumbe hapa mama Anje hayupo. Hapa Nuru yuko mlo. Halafu ukisema Bwana asifiwe, amen, ndo anaruka hapo. Maana yake Nuru ametoka mlo, ameingia, amesema amen, ameondoka tena. Sikiliza. Utajifunza hapa. Umejifunza nini leo? Yaani mtumishi amefundisha leo kuwa na SHAUKU na matarajio. Umeelewa nini kwenye SHAUKU? Amesema okay, utaka kwenda mbele za Bwana, lazima ujiandae. Ili Mungu aseme na wewe lazima uwe na SHAUKU ndani. Ile SHAUKU yako ndio itakayokupelekea kupokea. Subiri aje Jumapili hapa, aje Jumaa. Alafu aliyesikia kile kitu amepata maarifa. Amepata nini? Maarifa. Neno linasema hivi, nanyi hamkosi kuzijua hila za nani? Sasa kama hamkosi kuzijua hila za Ibilisi, sasa umekuja kupata maarifa. Yale maarifa manake yanakupa kujigundua wewe ulikuwa, kwa nini ulikuwa upokei? Kwa nini ulikuwa, yani ukija kwenye hema ya Bwana ukiondoka ondoka ukiwa mgonjwa. Sikiliza nikwambie kitu. Mtu ambaye amedhamiria kukutana na Mungu, SHAUKU yake ni kukutana na Mungu kwenye ugonjwa fulani, haondoki na huo ugonjwa hapa. Hata kama hutaki. Hata kama hutaki. Yaani sikiliza, hakuna, sijaona kwenye Biblia mtu ambaye aliingia kwenye uwepo wa Bwana, akakutana na uwepo wa Bwana, akasema niliondoka nikiwa mgonjwa. Never. Ila nimesoma kila aliyeenda mbele za uwepo wa Bwana, yule aliyezingatia anasema hivi, nilipoingia kwenye hema ya Bwana sikurudi, sikuondoka kama nilivyoingia. Nimekuwa wa tofauti.
Wewe mwenzako umekuja hapa unakuaga wa tofauti au unakuwa vile vile? Muulize mwenzako. Muulize mwenzako, wewe unakuwa wa tofauti au unakuwa vile vile? Muulize mwenzako. Wewe usinitolee macho, muulize mwenzako. Hakuna, sikiliza, ni hasara kubwa kwenda kwenye uwepo wa Bwana ukaondoka empty. Narudia tena, ni hasara. Mwambie mwenzako ni hasara kwenda kwenye uwepo wa Bwana ukarudi empty. Wewe umeenda kwa tajiri, umeenda kwa mwenye kila kitu, alafu unaondoka wewe una maswali. Sikiliza, ukienda kwa bosi anakuambia hivi hivi, kwa mfano ukienda kwa rais anakuambia hivi, hakikisha unaitumia hiyo nafasi vizuri. Yaani sikiliza hivi, tusiende mbali. Baba yetu mtume na nabii amekuja hapa, si ndio? Si ndio? Baba yetu mtume na nabii amefanyaje? Amekuja. Alivyokuja, akamuita, wewe unaitwa nani wewe mwenye rasta? Wewe unaandika. Tumsifu. Amina. Sasa akakuita tumsifu. Sasa cha kushangaza, inawezekana watu wengine walikuwa jirani wanasema amina, lakini kumbe kuna mtu anaitwa. Sasa wewe ukaenda, akaambia hey, tumsifu. Nakupenda mwanangu. Sio mzee na sauti yake, nakupenda mwanangu, haleluya. Anakaa pale. Niambie mwanangu, unataka kitu gani? Mimi wewe niambie unataka nini sema. Wewe niambie chochote unachokitaka. Sasa akili inakuja hela. Unaanza nataka hela. Asema nikisema nataka hela, atasema huyu ampendi Mungu. Mimi namtaka Yesu wako tu. Yesu wangu unaye. Niambie unataka kitu gani? Chochote kile. Kwa Mungu hakuna chochote kile. Yaani Mungu anataka umwambie nini unataka. Akasema mimi nikipata. Hivi nikwambie kitu. Muda ule ulipoanza kukuna kichwa, alijua huyu bado ni mtoto mdogo, hajui anachokitaka. Kwa anajua kabisa huyu cha msingi sasa inabidi tuendelee kufanyaje? Kumfundisha, kumvalisha nepi mpaka siku atakapovua hiyo nepi au anavaa mwenyewe suruali, sijui atavaa mwenyewe chupi, atavaa mwenyewe sijui nini. Yaani mpaka siku atakapojua kwamba sasa hivi anaweza kaenda washroom peke yake, anaweza akaenda kuchota maji peke yake, anaweza. Kwa anatambua. Anatambua. Ndio anaanza kuachilia. Ndio maana hivi Mungu hata siku moja hawaamini watoto. Mungu hawapi watoto kumiliki. Yaani wewe kama hujakuwa sahau kumiliki. Huu ni mwaka wangu kwenye nafasi ni miliki. Mwaka wa Bwana, tumetangaziwa mwaka wa Bwana. Utaimba mwaka wa kumiliki, alafu mwaka ukiisha. Mtumishi, leo mwezi wa 12, neno la mwaka naenda kaangalia neno la mwaka linalosema. Baba atatangaza neno gani leo? Utafika hapa utaambiwa huu ni mwaka wa kuletewa zawadi. Mungu nakushukuru, mwaka wa zawadi, naenda kupokea zawadi. Alafu unachukua na peni, unakoleza na mwandiko mkubwa, mwaka wa zawadi. Yaani kama ni ukurasa unageuza daftari unakaa hivi, unaandika tena, unasema hapa patoshi, unatafuta kama kitabu kirefu, mwaka wa kupewa zawadi mimi, alafu andika amen. Alafu ndio umemaliza mwaka, unaingia kesho Januari. Unaingia ule mwaka. Unachokutana nacho ni tusi. Yaani zawadi ya kwanza ni tusi. Zawadi. Sasa mimi jamani hawa watu wamenitukana mimi baba alisema mwaka wa zawadi, zawadi zenyewe ndio hizi. Hapana siwe. Unatembea mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, unakuja unafundishwa, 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 unafundishwa. Inafika mwezi wa 12. Don't have anything. Hakuna chochote. Alafu unasema nimeokoka. Unasikia, mwambie jirani yako mimi nimeokoka tena nampenda Yesu. Jirani, akikuuliza huyo Yesu amekusaidia nini, utamwambia nini? Unasema, jirani yangu, kweli wewe ni jirani yako? Mimi nimeokoka nampenda Yesu. Tuambie mwaka wa kumiliki. Kweli Yesu wako alitangaza kwamba ni mwaka wa kumiliki.
Hebu tuambie unamiliki nini rafiki yangu wewe? Unaanza. Mimi namiliki Yesu, namiliki Yesu, namiliki Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye. Yesu oye. Lazima kanuni ya Mungu ni kumuona mtu anaongezeka hatua kwa hatua kwa hatua kwa. Ndio maana juzi Jumapili nikasikia hapa anaimba hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Mimi nikafikiri nasema kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Yesu ni Bwana. Mwambie mwenzako huu ni mwaka wa kukaa kwenye nafasi yako ili umiliki. Lakini kama usipoelewa hiki kinachokuelekeza huwezi kumiliki rafiki yangu wewe, na huwezi kukaa kwenye nafasi yako. Kwa sababu kama haujui nafasi ulionayo wewe, huwezi kukaa hapo. Ndio maana Jumapili iliyopita nikwambia hivi, lazima yani ungejua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ni rahisi kukaa kwenye nafasi. Na ibilisi hawezi kukutesa. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Kuna mtu anaelewa vizuri eh? Mungu nisaidie. Anasema na ukiona kanisa halikui kiroho limekosa hivi vitu viwili. Ijapokuwa mnaweza mkakusanyika wengi mbele za Mungu, lakini kama hivi vitu viwili havipo, usitegemee kanisa kukua. Hapo sio sehemu nzuri ya kusema amen. Anasema na ukiona kanisa halikui. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Ukiwa hapa uwe makini kusikia. Uwe makini. Uwe makini. Lakini kama hauna SHAUKU ndani, huwezi ukawa makini, huwezi kuwa makini katika kusikia. Anasema hivi 28 anasema hivi. Anasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii. Anasema na kuyatunza. Akasema haya ni kuagizavyo hivi leo. Yesu oye. Kwa unapokuwa mbele za Bwana lazima ukae ujifunze kwa usikie kwa bidii. Kwa sababu gani? Kuna sehemu nyingine mtumishi wa Mungu anaweza akawa anasoma alafu wewe ukasema amina, kumbe haikutakiwa kusema amina. Narudia tena. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana ni lazima uwe makini katika kusikia. Kwa sababu yule unayemsikia kuna neno anaweza kalitamka ni kwa ajili ya adui yako, wewe ukasema amina. Au akasema neno kwa ajili ya baraka zako, wewe hukusema amina. Sikiliza, utakutana na mashambulizi sawa sawa ulivyo. Maana yake ukisema amina, maana yake na iwe kama ulivyosema. Anasema hivi, na itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya haya ni kuagizavyo hivi leo. Anasema ndipo baraka hizi zitakufuata na nini na kukupata. Na hapo kusema amina kama ulivyokuwa umekaa kimya. Na akasema na itakuwa usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya haya, na usipoyafanya haya ninayokuagiza leo, akasema ndipo laana hizi zitakupata, zitakufuata na kukupata. Ukasema amina. Sikiza rafiki yangu, usitegemee zile baraka za kukupata ukasema na iwe kama ulivyosema laana baraka zisinifuate, laana zinifuate. Kwa lazima ukae kwa makini, usikilize kwa makini ili ujue ni sehemu ipi ya kusema amina na ya kuto kusema amina. Ujue ni sehemu ipi akasema Mungu nisaidie niweze kufanya sawa sawa. Mungu nipe kutubu, kwa sababu neno linaposhuka linakuja kwa mtu, na linapokuja kwa mtu linampa kujibaini yeye ni nani, amekosea wapi, wapi pa kusema Mungu ni rehemu, wapi kusema Bwana nisamee, wapi pa kusema amina na iwe kama ulivyosema kwangu. Mwambie mwenzako kukua. Mwambie amua kukua leo. Mwambie amua kukua leo. Sasa hivi vitu kama watu hawana hivi vitu viwili, si rahisi kanisa kukua. Tutakuwa na washirika hapa ambao kila siku, mtumishi nisaidie, jana wamenikalia kooni, wamenikaba usiku. Mtumishi, jana wamekaa wamenijambia usiku. Mtumishi, kiuno kinaniuma. Mtumishi, mgongo hapa mbavu, jana nimesikia mbavu zinawashawasha vile. Mtumishi, sikio hili lilikuwa usiku nimesikia kama upepo umetoka. Nikashtuka, nikasema mtumishi, ni kitu gani? Wamenipuliza wachawi. Kwa nini? Kwa sababu SHAUKU yako ipo kwa wachawi. Kwa hiyo kama muda wote unawaza wachawi wanapulizaga. Hauwazi kwamba Mungu anaweza Mungu alikuwa anafungua masikio yangu.
Nikwambie kitu. Kitu ambacho kinaweza kufufua kilichokufa ni imani. Kama uamini, kawaulize wale wanafunzi wa Yesu. Wakati wanamuona Lazaro amekufa, imani ya Yesu inamwambia huyu amelala. Hata kama hujaandika, hujaelewa, Bwana ni mwema. Sema amen. Nimesema hivi, na ukiona kanisa halikui kiroho, limekosa hivi vitu viwili, ijapokuwa mnaweza mkakusanyika wengi mbele za Mungu, lakini kama hivi vitu viwili havipo, usitegemee kanisa kukua. Utaendelea kuwa na watu wengi, watu waliookoka muda mrefu, watu wanaonena kwa lugha mpya, lakini bado ni wachanga kiroho. Na ukiona kanisa halikui kiroho, limekosa hivi vitu viwili, ijapokuwa mnaweza mkakusanyika wengi mbele za Mungu, lakini kama hivi vitu viwili havipo, usitegemee kanisa kukua. Utaendelea kuwa na watu wengi, watu waliookoka kwa muda mrefu, watu wanaonena kwa lugha mpya, lakini bado ni wachanga kiroho. Mungu wa Efatha, wewe nisaidie. Yesu wa Efatha. Yesu oye. Narudia tena. Na ukiona kanisa halikui, ninapozungumza kanisa nazungumza na wewe. Sema amen. Sasa nasema natoa kanisa. Na ukiona wewe hukui, haukui kiroho, maana yake umekosa hivi vitu viwili. Ijapokuwa unaweza wewe mwenyewe, mnaweza mkakusanyika watu wengi kwenye kusanyiko, kama ni kusanyiko la Mungu, ni kweli ni la Mungu. Lakini kama hauna hivi vitu viwili, usitegemee kukua. Mtaendelea kukusanyika watu wengi, watu ambao mmeokoka muda mrefu na kunena kwa lugha, mnanena kwa lugha mta rabo saka ya manderebo saka ya ma, unanena kwa lugha masaa 12, 24 hours. Unanena kwa lugha karaba saka ya Mandela, halafu bado mtoto. Kwa nini? Kwa sababu hata lugha yako yenyewe unayozungumza inawezekana ni lugha ya kitoto. Sharabade kasira maanda rabusa. Unanenaga yani wakiongelea mbinguni, katoto kangu kani ngoja nikapelekee nepi. Kwa hiyo utakuwa wewe zawadi zako wewe ni nepegi, unapaka tu nepi. Yaani wewe zawadi zikija tu ni nepi. Na ukiona unapewa vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo, vidogo vidogo. Sukari kilo 1, samahani. Sawa. Okay, sawa. Ukiona unapewa vitu vidogo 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 vidogo, nikwambie kitu, kazana kumtafuta Mungu zaidi. Ukiona kuna vitu umeanza kupewa vitu, yani umepewa, yani unaona kwamba yani wewe unavyopewa, yani mwambie Mungu nakushukuru. Yani wewe kazana, usitoke kwenye hiyo channel. Kazana. Kama ni maombi ulikuwa unaomba masaa 5, ongeza masaa 5 mengine. Kwa sababu vikija Mungu ameruhusu vije kwako, ili vinapokuja kwako inawezekana wewe ni supplier. Yesu oye. Yesu oye. Sasa wewe Mungu ameanza kukupa vitu vidogo vidogo, anasema hey, haleluya, Bwana amenipa zawadi. Chumvi ya 500, kiberiti. Bwana nakushukuru, jana kuna mtu ameniletea kiberiti viwili nyumbani, nina ushuhuda. Kaga nawe. Yesu oye. Mungu anaanza kukuamini, manake bado hujakuwa. Ongeza kiwango chako cha imani, ongeza kiwango chako cha SHAUKU ya kuendelea kumtafuta Mungu. Sema amina. Sema amina. Ongeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu. Kama ulikuwa unamtafuta asubuhi, ongeza na mchana. Kama ilikuwa ni mchana, ongeza na jioni. Kama ilikuwa ni jioni, ongeza na usiku. Kama usiku ni masaa 2, ongeza masaa 2 mengine. Kama ni masaa 3, ongeza mengine 4. Sikiliza, hakuna faida ya kulala. Yaani kuna watu, kuna mtumishi unalala mpaka yaani mwili wako pale kwenye godoro umejichora mwili wako mzima. Kwa hiyo unajua ukifika pale, hata kama ukihamia upande mwingine, ukigeuka pale pale. Kitanda hakina faida. Kwa sababu toka ukiwa mdogo umelala kitandani. Mpaka umekuwa unalala kitandani. Kilikupa faida gani? Hakuna.
Yaani hakuna, halafu niendelee kubaki pale kwenye hakuna. Ah, mimi nimegoma. Mwambie mwenzako mimi nimegoma. Mwambie nimeelewa leo. Mwambie kuanzia leo nitakuwa na SHAUKU. Mwambie nikija ibadani lazima niandike kitu ninachokitaka kwa Bwana. So unakuja kuja tu hey, leo ibadani, hey, mtumishi ngoja niende nikimbiage mimi kanisani. Hey, kama nitawakuta wapo nitaingia. Kama wamemaliza na mimi naunga zebra. Wewe unaunga zebra wapi? Wewe gari. Nikiwakuta wapo. Ha, wewe ukiwakuta wapo. Ukifika hapa unakuta hakuna mtu hata mmoja. Si ndio? Hakuna mtu hata mmoja. Hivi nikwambie kitu. Ulitoka kanisa, ulitoka kazini, umechelewa kazini, umefika hapa, ukuta mlango uko wazi, ibada imeisha. Sikiliza, madhabahu haijaondoka. Ulidhamiria kuja ibadani, nenda mbele za Bwana. Piga magoti. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya Jumatano ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamejihudhurisha katika ibada ya leo. Bwana, kama ayala ionavyo SHAUKU mito ya maji, vivyo hivyo na nafsi yangu inaitamani ibada ya leo. Yale yote yaliyotendeka mahali hapa, Bwana, nami najiachilia kwako. Bwana Yesu, nami najiachilia sadaka yangu katika hii madhabahu. Kile ambacho kimefanyika mahali hapa na mimi usinipite. Amen. Wewe ukitoka hapa, hey, mtumishi, ibada imeisha. Hey, imeisha. Hey, niendage nyumbani, nitaendaga Ijumaa. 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 Wewe manake huyu mtu anakuambia nitaenda Ijumaa, hakuwa, yani hakujiandaa hata kwa ajili ya ibada. Hata haumii kwamba kwa nini ibada ya Jumatano ameikosa. Namshukuru Mungu hapa. Namshukuru Mungu hapa. Kuna watu wamedhamiria ndani ya moyo wao kubadilisha ufahamu wao. Na namshukuru Mungu kuna watu wanaanza kuelewa elewa. Kama ni wewe sema amina. Kama ni wewe sema amina. Yaani mimi natamani Yesu ni Bwana. We have 9 minutes. Usitegemee kanisa kukua, utaendelea kuwa na watu wengi, watu waliookoka kwa muda mrefu, watu wanaonena kwa lugha mpya, lakini bado ni wachanga kiroho. Kwa hiyo andika, kwa hiyo ili kupokea toka Mungu, ili niweze kupokea kutoka kwa Mungu, ili niweze kupokea toka Mungu, ili niweze kupokea toka Mungu, kitu cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa, mwambie mwenzako, ondoa mazoea, usiizoelee ibada. Kitu cha kwanza, ondoa mazoea, usiizoelee ibada. Sema amen. Cha pili, weka matarajio yako katika hiyo ibada. Unatarajia nini katika hiyo ibada? Unatarajia nini? Matarajio yako ni yepi? Yesu oye. Ama nirudie ya pili. Weka matarajio yako katika hiyo ibada. Unatarajia nini si hiyo siku? Yaani kama wewe umekuja hapa leo unatarajia nini? Yaani leo mimi nawekea tu msingi ili kwamba ibada ya Ijumaa kila mtu anajua mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Si kafika Jumapili hapa Ijumaa hakuna mtu ambaye leo chochote nini amekifuata kwenye ibada. La tatu, weka SHAUKU katika hayo matarajio. Umetarajia kitu fulani, si ndio? Umetarajia kuja kupokea, si ndio jamani? Si ndio? Umetarajia kuja kupokea hapa. Sasa uwe na SHAUKU. Weka SHAUKU katika hayo matarajio. Na kuja kupokea gari. Sawa jamani? Na kuja kupokea gari. Yaani mama ametoka zake Kenya, akaniambia mwanangu, nikija huko mimi, nikitoka huko mwanangu, nikifika mtu wa kwanza ni wewe, na kuja kukupa zawadi. Ah, wewe sikiza rafiki yangu, utakuwa unaongea na mimi hapa, mimi nawaza safari ya Kenya, kuna mtu anatoka Kenya hapa anakuja. Natarajia nini? Natarajia gari. Lakini kama sina SHAUKU, we, nina matarajio kupokea gari, lakini sina SHAUKU, gari nakosa. Kwa lazima uwe na SHAUKU ya hicho kitu ambacho umeambiwa. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye amekwambia inaweza kafika mahali akasahau kwamba alisema kwamba nampa nini gari, lakini kwa sababu ya SHAUKU yako Inampa kukumbuka wakati wote. Ndio maana anasema hivi, mnikumbushe. Sema amen. Sema amina. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Anasema hivi, ukifanikiwa kuzingatia hivi vitu vitatu, ukifanikiwa kuzingatia hivi vitu vitatu, hakuna siku utakuja ibadani kwa mazoea. Ukizingatia hivi vitu vitatu, ukizingatia hivi vitu vitatu, ukizingatia hivi vitu vitatu, hakuna siku utakuja ibadani ukaondoka bila kukutana na Mungu katika kile ulitarajia. Ukizingatia hivi vitu vitatu, ukizingatia hivi vitu vitatu, nikizingatia mimi Godi hivi vitu vitatu, hakuna siku, hakuna siku nitakuja hapa ibadani nikaondoka bila kukutana na Mungu. Nimemaliza? Nirudie tena. Nirudie. Ukifanikiwa kuzingatia hivi vitu vitatu, hakuna siku utakuja ibadani kwa mazoea. Ukizingatia hivi vitu vitatu, hakuna siku utakuja ibadani kwa mazoea, na hakuna siku utakuja ibadani ukaondoka bila kukutana na Mungu katika kile ulitarajia. Nukta. Kwa sababu unapokuja mbele za Bwana, yeye ana SHAUKU ya kukuona wewe. Nilishasema ana SHAUKU ya kukuona wewe mbele zake. Kwa hiyo lazima wewe uwe na SHAUKU ya jambo fulani mbele za Bwana. Namaliza. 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 Lazima na wewe uwe na SHAUKU ya jambo fulani mbele za Bwana. Wewe unaenda mbele za Bwana, hivi wewe una SHAUKU ya jambo gani? Ni jambo lipi? Hivi na jambo pia niwafafanulie. Eti yaani nikufafanulie kwamba eti wewe unaenda mbele za Bwana una jambo gani? Sikufichi. Hapa kila mtu ana jambo lake. Si ndio? Kila mtu ana jambo lake. Sasa unapokuja hapa rafiki yangu, wewe unaenda kwa bosi wako, unaenda kwa mheshimiwa. Ndio maana unakuja hapa akasema hakuna usilo. Ukianza kusema hakuna usiloweza tu, unakumbuka ile jambo lako moyoni. Ah, Bwana na wewe unaweza. Unaweza kufanya. Ah, Bwana lako unaweza kulifanya. Mambo makubwa unaweza. Anasema zaidi. Ah, kumbe Mungu hata hili ambalo ninaona kumbe unaweza kufanya zaidi hata hili. Kwa maana kuna nyongeza nyingine. Harabasaka. Yaani ndio maana unakuta mtu anapoanza kuimba ndani ile SHAUKU inampeleka sasa. Unakuta anakuwa amevunjika, amepasuka pasuka mbele za Bwana. Yesu oye. Yesu oye. Lazima na wewe uwe na SHAUKU ya jambo fulani mbele za Bwana. Zingatia. Andika kabisa, zingatia. Wale ambao wameendaga kule, waliendaga shule za mbalimbali kidogo, wanaandika NB. Wanasema natirobana. NB maana yake zingatia. Zingatia. Lengo la Yesu kutuokoa sio sisi kuendelea kuwa wachanga. Lengo la Yesu kutuokoa. Lengo la Yesu kutuokoa sio sisi kuendelea kuwa wachanga. Lengo la Yesu kutuokoa sio sisi kuendelea kuwa nini? Efeso 3, Efeso 4, sorry. Efeso 4 13 16. Tunamaliza eh? Nilifundishwa kutumia muda. Efeso 4 chapter 4 13 16. Anasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, Hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. 15 nasema hivi, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Sema amen. Sema amen. Efeso 4:13 mpaka ngapi? 16. Lengo la Yesu kutuokoa wewe, mwambie sio uwe mtoto. Sikiliza, ulipookoka wewe ulifundishwa ukaanza kuoshwa ukavua na nepi, wakakuvalisha nepi, wakasema ehe, sasa hivi twende. Haya. Nenda kasimame kwenye waskofu, amekuamini kwamba umesha anataka kuangalia, amekuwa Sasa wewe unang'ang'ania tu, mimi mtoto, mimi mtoto. Mimi siwezi, siwezi. Mimi si uwezi. Kwa Mungu hakuna uwezi. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Unaambia mtumishi leo utaenda kusimamia kipindi. Mtumishi nina dharura. Dharura. Mtumishi, wengine wanapata na udhuru muda huo huo. Mtumishi mimi nina udhuru. Udhuru. Na bahati nzuri mimi nikishaongea na mtu kama hivi najua Bwana Yesu tie nguvu. Bado hajaelewa nafasi alionayo. Wanaambia mtumishi, leo waimbaji saa 12. Mwingine anakuja saa 11:30. Hai Bwana. Bado toto. Sasa kuna wakati mwingine anafika anatumia fimbo. Tandika bakora kwa sababu hajataka kuelewa, tandika fimbo. Fimbo zenyewe unashangaa umeuma mgongo. Ukija mtumishi mgongo unaniuma, kaambia kaimbage pale. Sasa mtumishi mgongo na kuimba wapi na wapi? Akienda kuimba napona. Mtumishi mgongo, kadeki chooni pale. Mimi mgongo naomba nikadeki. Kama hutaki wewe nendaga tu mama wewe. Unichoshe. Kwa jina la Yesu mgongo achia. Wewe sauti inatakiwa ifundishe watu waelewe neno la Mungu. Kwa hiyo ukija mtu mwingine anambia haya osha viti vile pale, vile pale viti, osha viti. Mtumishi, kichwa kinaniuma nikaoshe viti. Akasema nimeona uponyaji wako kwenye viti pale. Mtumishi, mguu wangu ulivunjika. Anasema hivi, heri miguu ipeleka habari. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unapeleka habari mbaya, kamshuhudie mtu kesho mlete kanisani. Sasa we mguu wangu nikashuhudia, ikambia nenda kashuhudie wakati unatembea na hivi mpaka umefika kwangu. Maana yake nafanya hivyo hivyo mpaka ufike kwa mtu. Mtumishi si nini, sioni macho vizuri, sioni macho, uone macho. Kachukua maji pale, deki jengo zima hili. Sioni kama utaona ukiona deki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana nimeelewa. Sitakuwa tena mtoto. Sitakuwa tena mtoto maana nimeelewa. Sitakuja hemani mwako kwa mazoea maana nimeelewa. Kuanzia leo, ewe akili yangu, naacha ujinga. Maana neno linasema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Na mimi Godi ninaacha ujinga, ninaacha ujinga, naenda kuishi, naenda kuishi, naenda kuishi. Kuanzia leo mimi naenda kuishi, ibada yangu inaishi, ibada yangu inaenda kuishi. Kuanzia leo nitaenda mbele za Bwana na nitaondoka kwa faida, sitaondoka kwa hasara. Kuanzia leo akili yangu imeelewa, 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 imeelewa. Kuanzia leo mimi sio mjinga, mimi sio mjinga, mimi sio mjinga. Ninayo matarajio na nina shauku mbele za Bwana, maana yako matarajio ninayotarajia mbele za Mungu wangu katika madhabahu ya Efatha, katika madhabahu ya Efatha, katika madhabahu ya Efatha yako matarajio yangu, yako matarajio yangu. Sitatembea kama mjinga, sitatembea kama mjinga, natembea kama mtu mwenye ufahamu, Natembea kama mtu mwenye hekima, natembea kama mtu mwenye ufahamu. Ibilisi, mimi sio mjinga. Ibilisi, mimi sio mjinga. Nakataa kuwa mjinga, nakataa kuwa mjinga, nakataa kuwa mjinga, maana ninayo maarifa, ninayo elimu ya Mungu, ninayo maarifa ya Mungu. Mimi sio mjinga tena, mimi sio mjinga tena, mimi sio mjinga tena, mimi sio mjinga tena. Nimepata ufahamu, nimepata ufahamu, nimepata ufahamu. Sitakuwa mchanga kiroho, sitakuwa mchanga kiroho. Ninaenda kuongezeka, ninaenda kuongezeka, ninaenda kuongezeka. Nitaonesha utofauti, nitaonesha utofauti na walokole wengine, nitaonesha utofauti na walokole wengine, nitaonesha utofauti ya kwamba mimi nimeelewa, ya kwamba mimi nimepata ufahamu, ya kwamba mimi nimepata maarifa, ya kwamba mimi nimepata ufunuo, nimepata ufunuo kwa jina la Yesu. Ibilisi hautanidanganya tena. Nikienda mbele za Bwana nitaenda nikiwa na ufahamu. Nikienda mbele za Bwana sitatoka bure, sitatoka bure. Mazingira hayatanizuia, mazingira hayatanizuia, maana nimeelewa, maana nimeelewa. Kuanzia leo ninaondoka kwenye utoto naingia kwenye wana. Kuanzia leo ninaondoka kwenye utoto naingia kwenye wana. Kuanzia leo ninaondoka kwenye utoto naingia kwenye wana. Kuanzia leo ninaondoka naingia kwenye wana, naingia kwenye wana. Mimi sio mtoto tena, mimi sio mtoto tena, mimi sio mtoto tena, mimi sio mtoto, mimi sio mtoto, mimi sio mtoto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nimevuliwa vazi la utoto, leo nimevuliwa vazi la utoto, nimevalishwa vazi la uwana, nimevalishwa vazi la uwana, nimevalishwa vazi la nafasi, vazi la nafasi. Mimi sio mtoto. Hebu tamka, mwambie mimi sio mtoto. Tamka, mimi sio mtoto. Zalibra de masoda brada. Zele brankande marida basulevishe lebida. Haskata marido zeli brande bashi levite lebea. Herkanda marido duze levita. Shaka ya maedera. Katika jina la Yesu. Sema amen. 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 Sikiliza mwana wa Mungu. Sikiliza. Kilikuwa ni kipindi kifupi sana. Kilikuwa ni kipindi zama za ujinga. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo hautakuwa kama ulivyokuwa tena. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo utaona unahamishwa, unapelekwa kwenye viwango vingine. Hautakuwa mtoto. Kuomba kwako kutabadilishwa, kuabudu kwako kutabadilishwa, kuishi kwako kutabadilishwa, kusifu kwako kutabadilishwa, kila kitu chako kinabadilishwa na kimebadilishwa leo. Sema amen. Sikiliza, kuanzia leo kuona kwako wewe hautaona kama mlokole wa kawaida. Wewe utaona kama mwana wa Mungu aliyeridhiwa, na maana Yesu anaishi ndani yako, na wewe utaona kama vile Yesu anataka wewe uone. Usio kadumbukia shimoni, shika sadaka yako. Kama ulikuwa unasubiri niendelee, ndo nimemaliza hivyo. Hale ramaso breda sifa la shtidi marados. Yesu ni mtamu, Yesu mzuri. Yaani nakuhakikishia hivi, mpaka ikifika Jumapili, we. Na Ijumaa tunaendelea. Na Ijumaa tunaendelea, nakwambia. Na Ijumaa tunaendelea. Na kuhakikishia lazima, yaani ikifika Jumapili kila mtu akija hapa akikaa, we, kuna kitu anatamani humu ndani. Kama unatamani kukua kiroho kama Bwana Yesu, nataka uniinue kwenye kiwango kingine, niende kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nione mazuri ya Mungu. Yaani ukiwa umekaa hapa unaanza rabosaka, unashangaa unaanza kuona uzuri wa Mungu, unaanza kuona mambo ya rohoni. Anakuambia twende mwanangu, twende, twende nikuoneshe mazingira ya mbinguni yalivyo mazuri. Wewe, mimi napenda. Mimi napenda.
Mimi napenda. Mimi napenda. Wewe subiri utaona vizuri. Sema amen. Alafu Bwana ameturidhia Ijumaa ya wiki ijayo tutakuwa na mkesha hapa. Yaani Ijumaa ya wiki inayofuata kule tutakuwa na mkesha hapa. Alafu huo mkesha, naomba hii taarifa ifike watu wa Iyanda wote natakiwa wawepo hapa. Huo mkesha tutakuwa na mkesha ambao haujawahi kutokea. Sema amen. Na utaelewa vizuri. Ndio maana naanza kuandaa mapema hivi. Ili na Ijumaa unapokuja, sema Bwana, naenda mbele za Bwana mkesha wa leo, naenda kukesha wote. Tuna banana mimi na wewe ya papo kwa papo. Sema amen. Haya, simama na sadaka yako. Ijumaa wiki ijayo tunakuwa na mkesha. Sema amen. Umeelewa vizuri eh? Tutakuwa na mkesha hapa. Ambao wanataka kulala nyumbani, mwambie nimewaruhusu walale nyumbani. Ila wale ambao wanataka kukesha na Bwana, hapa. Na huo mkesha utakuwa live. Huo mkesha unakuwa live. Sio live kutoka Mwenge, unakuwa live kutoka hapa EFATHA Vwawa. Sema amina. Yaani na nyinyi ambao mnanisikia kwenye mitandao huko, mkesha Ijumaa, hata kama wewe usali EFATHA wewe njoo. Na mkesha utakuwa live, watu wakiwa wengine wako mbali huko watakuwa wanaangalia kwenye simu zao, kwenye TV zao, burudani. Sema amina. Ndivyo ilivyo. Wewe unafikiri ni watoto wadogo dogo? Sisi sio watoto wadogo. Sisi sio wadogo. Sisi ni watu wa mimi sivai nepi. Mwambie mwenzako mtumishi avai nepi. Yaani ningekuwa navaa nepi hapa singekuwa mnacheka. Hii mtumishi anasema nini? Sema Bwana Yesu, nakushukuru maana nimeelewa. Nakupa sadaka yangu hii kwa maana nimeelewa. Amen. Karibu.